Sijui geti niliache wazi, sijui nilifunge, maanake huyu mwanaume ni mkorofi mkali kweli yani. Geti wazi, maanake sichelewi kurudi. Hadi tunarudi. Sichelewi.
Ehe, wapi?
Naenda hapo kwa rafiki yangu mara moja.
Na ulivyopendeza hivyo.
Hamna, sichelewi tu sasa hivi, kwani niko kawaida.
Au sio?
Eh. Chakula nimeacha mezani pale, sichelewi.
Auchelewe?
Eh, sichelewi, kila kitu nimeacha hapo mezani, maji ya kunawa, kila kitu. Narudi sasa hivi. Naenda hapo kwa shoga yangu mara moja. Sichelewi kurudi.
Au sio?
Eh, sasa hivi tu narudi.
Unajua nini?
Mm.
Yaani mimi ninapokuonaga umeshajipiga zile makeup zile, umependeza mtoto, umevaa nini kijuba, ninakuwa na wasiwasi mwenzako.
Ndio. Ndio. Eh. Eh.
Eh.
Hamna, usina wasiwasi.
Au sio?
Eh, nipo kawaida tu.
Ndio kawaida.
Eh, kawaida mme wangu.
Basi ngoja mimi nikatumie chakula.
Haya, karibu nakuja sasa hivi.
Haya poa.
Haya.
Sio kwa kupendeza huku, hata siwezi kukubaliana naye. Hivi eti nienda kwa mashoga yangu kumpendeza hivyo, kwa sijui makeup asiwezi kukubali. Hapa cha msingi si niweke chaji kwanza simu ndo nikamtafute, mnatachelewa. Ndio niende huko huko.
Ah, wow.
Ah.
Da, unajua nimekusubiri muda mrefu.
Eti eh?
Da, si nikajua mtu hatarudi tena.
Ah, lazima nirudi. Kwani nisirudi eh?
Eti, sogea karibu usiogope bana.
Haya, hamna shida.
Vipi lakini mume wako kule nyumbani umemwacha yupo?
Mume wangu nimemwacha, nimemwandalia chakula yuko anakula.
Hawezi kutufuata huku.
Hapana, hawezi kutufuata. Nimemwacha nyumbani anatumia chakula.
Yaani unajua nini?
Ndio.
Yaani mimi nilijua kwamba leo utachelewa kuja kwa sababu ndo leo ndo siku ya kutoka mimi na wewe.
Ndio. Hamna shida, mimi sikuchelewa. Sio hata sijachelewa, nikajua tunatoka.
Eti na mtandao huu umeshafika.
Eh. Eti muda ndio huu.
Kwa usafiri sisi tunapanda wapi?
Usafiri hata tukitembea kidogo kidogo hapo mbele sio mbaya.
Hapa usafiri lazima tupate kwa kila namna, kwa kila njia.
Hamna tatizo, tutapata tu usafiri.
Tukajimwage mwage, tukajimwae mwae.
Tukaumwagilie moyo ndugu yangu.
Watu
Nini? Hivi nyinyi mnaniigizia eh? Eti mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani unakuja kukutana na hawa alafu unafika hapa eti unajifanya. Tawaona, ngoja ni nawasubiria. Unanielewa?
Bro, vipi blaza?
Vipi ya kutoka wapi? Vipi ya kutembea na mke wa mtu?
Mume wangu mimi sijatembea naye.
Kaa kimya. Yaani kila kitu nimekiona na ndio maana nikafika hapa nimekuta mnajifanya mnasali mnaniigizia.
Hamna mume wangu, huyu nimekutana naye tu hapa. But tulivyosikia dhana tukaona tusali mume wangu.
Sanaa bro, sanaa.
Eh. Tumesali tu mume wangu, hamna shida.
Sanaa, kwenye sanaa.
Ila kweli zanaa ikipigwa inatakiwa msali eh?
Eh, dhana tukitoka inatakiwa tusali.
Basi blaza, mimi naondoka.
Haina shida.
Ndio.
Mama watoto.
Mbe?
Pole bwana.
Haya mume wangu.
Ndio umenisema kazadi hapa.
Eh, ndio kwa zawadi yako.
Twende bwana.
Haya mume wangu.
Nasubiri. Naelewa.
Ah, bro, bro vipi?
Vipi natoka wapi? Vipi uko kwenye na mke wangu? Hapo enda kupasua. Tena naomba ukae kimya unajua. Jiheshimu wewe mzee.
Ndio najiheshimu.
Mke wangu.
Hamna mume wangu.
Nini?
Tumekutana naye tu hapa hapa, tumesikia dhana tukaona tusali tu wote.
Au sio?
Eh, mume wangu.
Sanaa.
Sina naye ratiba yoyote.
Sanaa.
Hmm?
Tulia. Yaani unamaanisha kwamba yani umekutana naye wapi?
Hapa hapa njiani ndio tukasali, tumesikia dhana tukaona tusali hapa hapa mume wangu. Hamna shida.
Ngoja nikojoe bro, nakojoa tu huku mimi nyumba nipo nakojoa tu.